Hivi ni kweli?
Wanauliza huyu nani, yule boy. Nembo zote mtani, yule boy. Naposhika mic, you know, no. Wana natingisha vichwa, ladies, wo, wo. Nilipambana nikashinde, kandika nikaimbe. Mama akasema nikipata pesa nikavimbe. Samagoma na sikinde, na choma cha kiringe.
Tunasema nembo ya mtaa, tunatembea kila kitaa, wananiita MoTownSanya na unaitazama Wasafi TV. Hivi ni kweli right now, au sio? Leo namzungumzia Konki Master.
Konki, Konki, Konki Master Konki, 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 Konki Master Konki.
You punch me once, sijui utani punch ngapi leo, itakuwaje? Bwana DuduBaya ni msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana. Alafu unajua DuduBaya ametoa ngoma tatu, ila hizo ngoma tatu bado hazijafanya vizuri sana. Hivi ni kweli?
Walishanibania na sichoki. Konki. Nang'ang'ania na sitoki. Konki.
Hivi akitokea Konki Master hapo utakimbia au?
Ah, siwezi nikakimbia.
Yaani kwa kifupi, yani sasa hivi kafulia. Maajabu hata hana.
Ana maajabu.
Yaani hana hata kidogo.
Sababu angekuwa na maajabu tungemsikia hapo, ile anaturusha ile ile, kwa sababu hana maajabu. Hata vipindi vyake hatuvielewi, si unajua.
DuduBaya mieyusho, sasa simuelewi yani. Simuelewi DuduBaya.
Kwa nini umuelewi?
Sijamkubali tu kifupi yani, DuduBaya simkubali.
Kwa mimi DuduBaya sijamuona kupotea kuna game. Mimi bado namkubali sana DuduBaya. Mzee wa Konki Master, Konki Konki. Namkubali sana. Kwanza sasa hivi alipokuja kaja kwa itikadi nyingine kabisa yani.
DuduBaya huyo hapo, tumwambie. Mbona kataka kukimbia huyu?
Hapana, mimi nataka nimchane hapa hapo kwa
mchane hapa kwenye kamera.
Mimi simuelewi kwa mambo anayofanya, unaona bwana, bado sijaelewa ngoma zake kwa sasa hivi anazozitoa. Naziona kama haziko poa.
Sio shida kwake tu, hata kwetu anatugea shida kwa sababu hataki watu kile kinachopikwa tofauti na walaji. Walaji wanataka cha zamani, analeta kitu.
Ambacho kipya ni kwamba hiki kipya ni kwamba hawezi kukipiga vizuri au inakuwa
akiliki kutoka na kivishi ni wepesi tu, akiamba bwana leo biti ipo basi ili mradi tuaifuatishe ile biti, lakini kwamba hatungi kama anachokitaka watu.
DuduBaya oili chafu Konki, huwezi kuichafua Konki.
Sema tunataka tuone maajabu kama anayo, si hatujamkataa bado tunamkubali. Sasa tunataka tuone kama kweli ana maajabu, atuoneshe maajabu yake.
Kuna ngoma yake ametoa hivi karibuni inaitwa Pokea Simu hiyo.
Ah, hiyo bado sijaipata bado.
Haijafika mtaani.
Mtaani bado haijadamshi.
Haina maajabu.
Yaani maajabu bado zero kidogo.
Pokea simu. Natokea tauni kwenye mishemishe. Hapa Lugala kumetokea ajali.
Ile ngoma mimi sijaielewa kwa kweli. Uongo zambi, ile ngoma mimi sijaielewa.
Sema kazi yake sasa hivi nimeelewa na ule nani Mnyamwezi nani? Nikimbishi.
Pokea simu. Kwa hiyo sasa hivi simu unazipokea?
Mimi napokea simu mwanangu.
Poa, na hizo pia na ziko fresh tu.
Hujazisikia afu ziko fresh.
Hizo nishazipata yani.
Umepata. Hiyo gonga meza kafanya na nani?
Ile gonga meza sema sijafuatilia iko na nani. Sema naipata tu.
Sax ile.
Yuko na Duli.
Unaona sasa hajaiona hiyo gonga meza kafanya na Chege bwana.
Baridi sio swala.
Wanachora mipaka lakini mambo navuka. Mwanakati mbishi niliyetikwa lawama.
Sema watu wanasema mieyusho mchizi anaongelea wasanii wengine alafu yeye mwenyewe mziki wake haufanyi poa kama hao wasanii ambao yeye anawaongelea.
Konki Master anaongelea wasanii wengine muziki wake haufanye poa. Hapana, mimi kwangu mimi sikubali kabisa. Kwa mfano nyimbo ile toka juzi juzi ya Konki Master imefanya vizuri mpaka sasa hivi mimi naye kwenye simu yangu namfuatilia. Hii inaitwa ya juzi inaitwaje hizi?
Ipi hiyo? Hii Konki Master aloimba na Rayvanny.
Na Rayvanny Konki Master.
Unaona nyimbo yenyewe ni ya mwaka juzi hiyo.
Hapana, sio mwaka juzi, mpaka sasa bado ina trend.
Tuseme ana wivu. Yeye anaona wenzake wanapita, yeye anabaki.
Inategemea, anaweza kumuongelea mtu yale maneno anayozungumza ni sahihi wala hatukani, umeelewa, amkashifu mtu.
Hasa mtu fulani ameshuka, wewe inakuhusu nini? Kaamua kwa hivyo, usipende kumzungumzia eti oh mimi namjua mtu fulani shoga na mkitaka tukapime, yote ya nini?
Ili kupinga hawa watu ambao tunanyanyua mikono juu.
Tayari ni lifestyle yake amechagua kwa mwache na fulani ajui, mwache ajui. Kuna watu tayari washajua kile ambacho wewe unaona ajui, sisi tunakijua.
Tunanyanyua mikono juu, tunaenda hivi, tunarudi hivi. Nyanyua mikono. Haya, twende. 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 Twende.
Hivi mwanangu, ukimcheki Konki Master Ametutangazia sasa hivi ameokoka nini.
Dudubaya. Ananichanganya.
Dudu Baya? Kuokoka sina uhakika lakini sio kweli. Dudu Baya na balaa zito.
Ya kanisani kuna vichenji huko. Kwa hiyo kaenda kujiongeza kanisani huko.
Au vipi? Kwa ule bado hajaokoka.
Hajaokoka. Ila yeye kafuata dosho.
Anaweza kaokoka mchana usiku kama kawaida.
Na sasa hivi anatafuta kiki tu, hamna jambo lolote huyo. Kuokoka mimi nakataa. Kuokoka mimi nakataa.
Atakuwa bado hajarudi.
Kwa Dudu bado. Kwa Dudu mimi nakataa. Bado sana.
Anajisafisha mbele ya umma. Yaani anajaribu kujitoa katika yale makundi ambayo alijiona kabisa anapotea, maana alipokuwa anaelekea alikuwa anaenda kuvuruga mziki.
Yule hajaokoka yule.
Kwa nini uamini?
Mambo yake tu yenyewe ile ya kikonki konki.
Kiukweli yule msema kweli. Ingawa wenyewe wanaambiwa ni wanaumia, lakini yeye ni msema kweli. Yaani kuna vitu kabisa anavisema ni vya ukweli.
Umri ukishaenda kisha kula vyombo, kiwana kaza kufanya Hamna bwana, hajaokoka lolote.
kaokoka yule.
Mtu alokoka anakunywa pombe.
Kaacha sasa.
Hajaacha. Mtu anakuja, mtu alokoka.
Umemkuta wapi?
Tukipita kuna akaunti yake hapa. Hata sasa hivi kama kuna akaunti yake utaona.
Kaacha bwana, anakunywa maji tu sasa hivi.
Hamna. Kama kaacha lakini sisi na uhakika, lakini kama mtu kama kaacha pombe, hiyo nakataa mimi. Hawezi.
Kaokoka kabisa.
Hamna. Hamna babu.
Nakataa.
Nakataa kabisa. Hawezi.
Dudu Baya, unajua watu hawakuamini kama umeokoka. Sasa sijui utawafanyia kitu gani ili wa understand kama umeokoka. Mimi ni Komba Gala rangi tatu, alafu nakwambia unajua ngoma ametoa tatu, ukiachana na ngoma ambayo ametoa na Rayvanny inaitwa Konki Master ikafanya vizuri sana. Kuna ngoma zake tatu, moja inaitwa Dude, moja inaitwa Gonga Meza na nyingine sasa hivi inaitwa Pokea Simu. Ila kwenye viewers hapo mwanangu da, ngoma zote mpaka sasa hivi nimejumlisha zina viewers 75,000. Sasa Dudu Baya, mziki inaonyesha wewe sasa hivi una shughuli ngumu sana ya kupromote mziki wako. Alafu kingine, ukiachana tu na kujumlisha hizo ngoma zake zote, toka aanze kufanya video ya ile ngoma yake alofanya na Rayvanny mpaka leo hajafanya video nyingine. Sasa unajiuliza Dudu Baya, Konki Master, pesa imeisha au inakuwaje?
Konki, Konki, Konki Master Konki, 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 Konki Master Konki, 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 Konki Master Konki.
Unajua Dudu Baya mpaka leo bado hajaoa mwanangu.
Masiala hayo.
Mimi nakwambia.
Siamini. Siwezi kuamini.
Uamini?
Siamini wa Dudu.
Chizi mpaka leo hajaoa. Hiyo si tatizo hiyo.
Sasa Dudu sasa sio kwa masiala sasa haya. Kuna jambo basi hapo.
Afanye aoe. Hamna mwanamke asiyekuwa sahihi. Wewe mwenyewe ndo unamuendesha mwanamke wako awe sahihi.
Na wewe ndo unamtengeneza.
Wewe ndo unamtengeneza mwenyewe.
Kwa hiyo tunamwambiaje Dudu Baya swala
aoe tu, wanawake hapo kibao ambao wenye shida ya kuolewa na waliotulia tu hapo kibao wanaolewa.
Umri wake.
Taizo babu kashakuwa babu. Mimi tu nishaoa, yeye inakuwaje aoe?
Hajaoa Dudu Baya?
Dudu Baya hajaoa, wewe hujui?
Mbona ana mtoto anaitwa si ile yule.
Yaani watoto wanao.
Lakini hajaoa.
Kuoa hajaoa.
Sasa hapo hajaoa kwa sababu unajua wale wasanii bana wanapendwa na mademu wengi, labda sometimes tamaa. Anaona kuoa mieusho.
Lakini kwa age yake ile umri ule mwanangu, unaona kama umri umeenda sana, unajua ule.
Kweli bana, lakini yule anatakiwa aoe. Yule anatakiwa aoe.
Yeye anafuga mbwa tu. Pia afuge na mtu ndani kama kweli anaweza kufuga.
Kuna jambo hapo, mkae chini sasa, wenyewe watu wazima. Si mnamlea yule. Kaeni chini kwa mumuulize kwanza.
Kama kaokoka inabidi aoe.
Kuoa hakuna umri babu. Ukishatimiza miaka 18 unaweza kaoa. Ukifikisha miaka 60 huko unaweza kaoa. Kwa hakuna umri.
Yule inabidi aoe mwanamke anayeendana naye. Akioa mwanamke ambaye hata ana watoto wawili sio mbaya, ndio itakuwa hazi yake yani. Asioe mabinti.
Umri unaenda.
Anatuchanganya.
Nesi 200 200 anapata. Anavinyonga tu kama kawaida. Kilo safi. Akishikwa kama na mke wa mtu jao, mwanafunzi jao. Unaona kama dada zetu hawa wasiojielewa hawa wacheza cheza nani kwenye miziki miziki wale kilo safi, hata rais wenyewe anakuruhusu. Hata ukitia mimba fresh. Ila mwanafunzi ya miaka 60 jela.
Kwenye game yuko muda mrefu, hela anapata. Kinachomfanya asiwe ni kitu gani?
Anasema eti hajawahi kuona mwanamke labda anayemfaa. Anakutana na wanawake wa ajabu ajabu.
Sio kweli, kwa sababu kama hajawahi kukutana, mbona kuna wanawake wale, kuna yule mtoto amempata vipi?
Bora mtu ukosee kujenga kuliko kukosea kuoa. Na kama kwa dini ya kake yeye ile ya Kikristo ukiona umeoa tu kama mama mzazi, ni mtihani huo.
Ukiwa na mke kuna heshima, ndugu zako jamaa wanakuja. Kama unakuwa muuni muuni, ndugu zako hata kuja kwako hawaji. Wewe haupo, wanakuja pale wanamuona nani?
Mwanao amekuja nyumbani kwako pale haupo babako, baba yuko mtaani anamwona nani mtoto? Asalimie chumba. Inawezekana kakaa hata mwezi mzima ndugu zake asionane nao.
Tatizo hilo.
Ni tatizo.
Mimi kama mzee wake, kutokana na umri wangu mkubwa, yule bado kijana wangu, kama namuona kama bado kijana wangu, ilikuwa inabidi sasa hivi ajipange, atafute mke wa kuoa ili apate watoto na sisi tuwaite wajukuu.
Anao watoto lakini hajaoa.
Sasa kama ana watoto na huko hajaoa, basi nafsi yake ndio imefikia pale. Watoto midamu ashakuwa nao, anaona haina haja tena ya kuoa.
Ila ni muhimu kuoa.
Muhimu kuoa, lakini kwa kuwa ashakuwa na watoto na ameona haina muhimu wa kuoa, au yeye mwenyewe anavyofikiria kuoa sasa hivi bado, basi kumwacha muhimu, maana nafsi yake imefikia pale au mawazo yake yamefikia pale, lakini ilikuwa anatakiwa aoe.
Umwache. Mimi naitwa MoTownSanya. Hivi ni kweli leo ilikuwa na Mus Konki Master. We chill Konki Master. You punch me once, I punch you triple. Alafu hiyo triple na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. You never know, wiki ijayo atakuwepo nani? Mimi si ndo nafanya hivi ni kweli. Hivi ni kweli kuna umuhimu wa kuoa? Sema Dudu Baya mpaka leo hajaoa. Da! Bwana mwanangu Konki, inabidi uzingatie ili mzembu oa mzee. Umri ushaenda. Mwanangu Oscar Fashion kwa mavazi yake nini ya Kinyamwezi, unyama mwingi mwanangu anapatikana pale Mbeya. Sasa washikaji zangu wa Mbeya, unaweza ukamfollow Oscar kwenye Instagram, anatumia Oscar Fashion 1. Alafu ukaagiza kile ambacho unakihitaji. Bwana, mnenda kachukue mitupio mikali, utupie, ung'ae. Maana bila kung'aa siku hizi hata watoto wazuri pia huwezi kung'oa. Behind the camera anaitwa Chuma TZ, alafu Ndinga alikuwa hapo ameshikilia anaitwa Jaru, ndo ametupeleka mpaka sisi tumefanya mavitu kama haya hapa. So endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV. Kumbuka kwamba Wasafi Festival da balaa linakuwa zito. Tunafanya show ambazo tunajaza afu kiingilio ni 10,000.
Wanauliza huyu nani yule boy, nembo zote mtani yule boy. Naposhika mic you know no, wana natingisha vichwa ladies wo wo. Nilipambana nikashinde, kandika nikaimbe, mama akasema nikipata pesa nikavimbe, samagoma na sikinde na choma cha kiringe.
Hivi ni kweli?